Ni mwendelezo wa ligi daraja la kwanza maarufu kwa jina la Championship. Mchezo mmoja ulipigwa hapa katika uwanja wa Majimaji hii leo, wenyeji Mbeya Kwanza wakiwakaribisha Ndanda FC kutoka Mtwara, mchezo ambao dakika 90 za mchezo huu zimekamilika kwa wenyeji kuibuka na ushindi wa magoli 2 na kujinyakulia alama 3 dhidi ya Ndanda waliosafiri kutoka mjini Mtwara. Mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huu, hawa hapa makocha wa timu zote mbili, tukianza na kocha mgeni Ngawina Ngawina, yeye anaeleza kitu gani hakikuwa sawa mpaka wanapoteza katika mchezo huu uliopigwa hapa katika dimba la Majimaji.
Kwa jina naitwa Ngawina Ngawina, ni mwalimu mkuu wa timu ya Ndanda. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama bila kupata majeraha kwa pande zote mbili, lakini kubwa tumepoteza mchezo, tumefanya makosa na tumeadhibiwa, lakini yote kwa yote tuwapongeze wenzetu wamepata pointi 3, lakini naamini tutakwenda katika kiwanja cha mazoezi kwenda kurekebisha mapungufu.
Kiufundi, kitu gani hakikuwa sawa mpaka unapoteza kwa goli 2-0?
Mpira ni mchezo wa makosa, walipata set pieces wakafunga na imekuja goli la pili, na ni vijana wamefanya makosa na wamepata goli la pili. Kwa hiyo mimi nasema yote kwa yote ni sehemu ya kwenda kufanya marekebisho katika kiwanja cha mazoezi. Lakini kubwa mimi nasema vijana wamecheza vizuri, hata nyinyi wenyewe mmeona, lakini makosa tu katika mpira yapo yanatokea, ili mmoja afungwe lazima mwingine afanye makosa.
Kwa shabiki wa Ndanda ambaye anakutazama sasa hivi, neno lako kwako baada ya kupoteza, neno lako kwake baada ya kupoteza mchezo huu?
Bado ligi bado ndefu kwa sababu sasa hivi ni raundi ya 11, lakini tuna michezo mitatu nyumbani ambayo tunacheza na timu kutoka Mwanza, tunacheza na Biashara, tunacheza na Pani Afrika. Kwa hiyo tukijipanga vizuri naamini tunaweza kupata pointi 9 na tukakaa katika nafasi nzuri.
Mpaka tunafikia raundi hii, unaonaje ushindani kwenye ligi daraja championship msimu huu?
Ushindani ni mzuri kwa sababu timu nyingi zimejiandaa vizuri, kwa hiyo mimi nasema ushindani mzuri, lakini kubwa ni kilio cha daraja la kwanza kwamba timu nyingi hazina pesa, kwa hiyo zinaishi katika mazingira magumu. Lakini yote kwa yote kwamba timu zimejiandaa vizuri, aliojiandaa vizuri wanapata matokeo, lakini pia ni changamoto nyingine iko baadhi ya sehemu, changamoto za waamuzi ni changamoto kubwa sana.
Huyu hapa ni kocha wa Mbeya Kwanza, yeye anaeleza namna alivyopokea ushindi huu. Hakusita kulitaja goli la kwanza la mchezo huu, goli la free kick, goli ambalo lilifungwa kwa ustadi mkubwa.
Coach Steven Matata, kwenye uwanja wa nyumbani wa Majimaji nimeupokea kwa furaha sana, ukizingatia kwamba nimerithi mikoba ya kocha aliyekuwepo ambaye ameenda kozi Zanzibar ya Class A, Bibu Ukondo. Kwa hiyo yale yote aliyoyafundisha alikuwa amenikabidhi vizuri, mifumo yote. Kwa hiyo mimi nimekuja kuendeleza mle mle. Ninao vijana almost karibu siku wiki sasa. Kwa hiyo hakuna ambacho mimi niliongeza zaidi ya kusisitiza yale ambayo kocha Kondo alikuwa ameacha. Ya, kwa hivyo nafasi ambazo zimepatikana vizuri kupitia mchezaji wangu Frederick Magata tumezitumia vizuri na tumezipata. Tumejitahidi kudefense hafu ya kwanza, tumejitahidi kudefense vizuri hafu ya pili mpaka mpira umekwisha, basi tumeibuka na hayo matokeo mazuri ya goli 2-0.
Mchezo wenyewe ulikuwaje kiufundi?
Mchezo ulikuwa ni mzuri. Hawa wenzetu Ndanda wote wamekamilika. Physical fitness wanao, match fitness wanazo, ushambuliaji ball controlling wanazo. Basi tu ni tumewawin. Kumwini ni kumtangulia mtu kutumia nafasi ambazo umezipata. Wao wamepata lakini hawakuweza kuzitumia vizuri. Kwa hiyo nasema mchezo ulikuwa ni mzuri wa kiushindani sana. Sasa hivi tena hayo yameshapita, tunaangalia na mchezo ufuatao. Next week nadhani watakuja ndugu zangu wa Transcamp hapa. Na.
Tulizungumzia goli la kwanza, ile free kick ambayo mchezaji wako amefunga. Unalitazamaje goli hili?
Ni goli moja ilikuwa la kiufundi kwa sababu concentration ya defense ya Ndanda walikuwa wanajua watapelekewa loft balls wale warefu ili waweze kufanya heading. Sasa yeye akapiga snake balls kwenye near post pale pale alipokuwa goalkeeper. Kwa hiyo weight ya goalkeeper yote ilikuwa imevutika kulia, akijua kabisa ule mpira unapigwa, kumbe akapiga pale pale, goalkeeper anaondoka, mpira ukaingia pale pale. Oh, ni mambo ya the way yeye mwenyewe mchezaji alivyoona nipige wapi. Yeah.
Neno lako kwa mashabiki wa Mbeya Kwanza wa hapa Songea ambao ni mbali kutoka nyumbani lakini ni nyumbani.
Ni kweli walikuwa wamekatishwa tamaa, lakini tunasema next match na Transcamp wajitokeze kwa wingi. We need support. Nadhani hata ukiona kwenye makombe mashindano yote, hata wanaocheza ya ligi kuu au haya ya duniani, wapenzi ndio wanaofanya wachezaji wanahamasika. Kwa hiyo wanasongea.
Wanalizombe kwa ujumla waje hiyo siku ya Jumamosi watuweze kutupa nguvu zaidi, tukihitaji kutoka na pointi 6, tatu hizi na tatu hizo ambazo tutazitafuta Jumamosi.
Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Facebook, Instagram pamoja na Twitter ni miongoni mwa maeneo ambayo yanaweza yakakukaribisha zaidi na kile ambacho kinatokea. Tafadhali tufuate huko ili ujiunge na familia kubwa ya Toka Zamani TV. Asante kwa sasa. Bye.